Bwana chuma sita wanasema siku moja, wanasema nini? Wanasema kasoro siku moja itimie wiki. Leo hapo Azam Complex. Kwanza goli sita umezipokeaje? Umezionaje? Kabla tujaendelea kwenye hilo.
Yaani goli sita bwana, hizi ndugu yangu ni goli sita zenye furaha. Unajua ukiacha kuwa tu sita, sita zilizotengenezwa na Clatous Chota Chama sio jambo dogo ndugu yangu, sio jambo dogo hata kidogo. Pengine watu kule Kigali Azamka walitamani hata tuwahamishie mawili, lakini ndio hivyo sasa, kwenye mpira haiwezi yakahamishika. Wananchi tumefurahi, tumequalify kwenda hatua inayofuata hapa Chamazi, lakini tuna furaha zaidi ya hizi goli sita kwa kilichotokea kule Kigali Rwanda. Mimi nimefurahi sana. Unajua Azam ni watu wanaongea ongea sana. Ukiwaambia jengeni timu ya kimataifa, oh tuna hela. Oh sijui ni tumewapa uwanja. Sasa kwenye uwanja wenu tumequalify, mmeenda nje, mmefungwa. Hata penalty mliokuwa mmepewa hapa ni dhulma. Kwa hiyo mimi unajua tunaposema hatuna majirani tunamaanisha Azam FC sio jirani yangu, yule wa kule Kariakoo naye sio jirani yangu. Yaani in short leo tumeondoka na furaha mbili. Mtu kanywa sita aggregate 10, afu kule Rwanda mtu ka nyongo. Mimi nimefurahi kiukweli yani.
Okay.
Sijai
Bwana, tukiachilia mbali kwenye kufurahi, mimi nataka nijue huyu Chama ndio yule mliomtoa Simba au Chama huyu amevaa kinyago cha Chama wa Simba?
Unajua bana, kabla mechi ya leo ijaanza, nimeona kuna mahojiano amefanya mwalimu wa mpira Mecky Maxime. Kasema wachambuzi wa Tanzania sijui nini nini nini, vya kuchekesha kweli. Lakini da Chama alivyokuwa anafanya maajabu uwanjani, nikakumbuka kuna mchambuzi alisema Chama ni mchezaji wa daraja C. Nikakumbuka kuna mchambuzi alisema Chama amekuja kumaliza soka Yanga. Nikakumbuka kuna mchambuzi alisema Chama ni mzee. Sasa tunawauliza hao wachambuzi, wao ndo wazee kwenye uchambuzi au Chama ni mzee? Yaani unajua huyu Chama, mimi hata kabla ya leo bado nilikuwa na imani Chama bado ni mchezaji mkubwa, kwa sababu mpaka anakuja kwenye mechi ya leo tayari alikuwa na assist mbili, ana goli moja kwenye mechi nane tu tokea Yanga umeiona ya msimu huu kimataifa, friend mechi na kwenye ngao ya jamii ukizijumlisha zinakuwa nane. Sasa unamkatiaje tamaa mchezaji kwenye mechi nane? Tuliwacha waongee, lakini huyu ndio Chama tunamjua siku zote. Brother, class is permanent, form is temporary. Mchezaji anaweza kaa kwenye form tu ukamsifia we, lakini akirudi kwenye klasi yake ndio utajua ni mbovu au sio mbovu. Kwanza wote mtakuwa ni watu wa mwisho kuamini kwamba Chama alikuwa ni mchezaji mbaya, ila ishu yenu ilikuwa ni je, Chama atafaulu Yanga? Ndo anachowajibu kiwanjani, ataendelea kufunga. Na uzuri Chama saizi anapofunga hawaumii tu Simba, wanaumia na wachambuzi wanaochambua. Yani sisi tunawaacha. Unajua hata hii Yanga ndugu yangu kuiongelea sasa hizi unaonea tu wapinzani. Tusubiri Yanga ya group stage tena, hao wapinzani wa group stage wao wapinzani wa maana ndo tuiongelee, lakini ni Yanga ambayo yoyote anayekuja anafungwa. Ukisema Burundi ameonewa, Azam FC amekula chuma nne, Simba ameshafungwa msimu huu, na hizo ndio timu ambazo tunasema ni timu mama Tanzania. Sasa lazima uheshimu, na mimi nampongeza msemaji wao, ameona aggregate ishafika sita, anatupungia na akachukua vuvuzela pup, ndo mpira, that's football. Angekuwa msemaji wa timu nyingine bado ungeona ametoka hapa na amekandia. I say Yanga ni next level, ni Yanga ambayo ya kuizungumza robo finali, ya kuizungumza quarter final, group stage. Sasa hizi preliminary round, first round, hata CAF wenyewe watakuwa wanafikiria sasa, hawa watu tusiwaanzishe, tunawapa namba za bure. Chama amemfikia Samatta kwenye magoli, Pacome Zouzoua anaendelea kuandika namba. Yaani hapa ni namba juu ya namba. Hii ndio tunasema Yanga ya Galacticos.
Ndio hii.
Galacticos. Gamondi ana roho mbaya blaza.
Bwana, kuna magoli matatu yalikaa benchi pale. Prince Dube
Yani yule kocha blaza ana roho mbaya. Yaani fike tu sehemu bana, yule kocha naye wamwambie kocha punguza munkari. Mimi simuelewagi anavyoenda half time kule anaimba mtoto kauta. Leo ndo nimemuelewa. Blaza, tuko kwenye aggregate 6-0. Anamnyanyua kwenye bench Max Nzengeli, Mudathiri, Dube. Hiyo ni regular start ya Yanga week out week in, anaitoa kwenye benchi anaileta kwenye mchezo husika. I say Gamondi ana roho mbaya. Na mimi nilitegemea labda atawapumzisha kwa sababu Jumatano tuna mechi muhimu hapo na Kagera ya kwanza kwenye ligi na bado Kagera wamekuwa wakitusumbua pale Kaitaba. Lakini mwisho wa siku naye ameingiza vifaa, ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya sana. Yaani hata si mashabiki wenyewe wa Yanga tulibaki tunawaonea huruma wale wa Burundi. Aggregate sita blaza, unaingiza Max Nzengeli, unaingiza sijui Mudathiri, simu zimepigwa, unamuingiza Dube. Ana roho mbaya sana jamaa.
Bwana, wanakuambia ukijisifu na mbio sana msifie na anayekukimbiza. Kuna mchezaji yoyote wa Vital'O leo ambaye amekuimpress?
Yeah, of course kuna namba 6 wao. Unajua leo aliweza kupasuka hata chuma 20 brother. Alikuwa anazima mashambulizi sana. Haswa mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza kipindi cha kwanza mpaka anakuja kufunga Chama ile mechi. Jamaa fulani mweusi mweusi kidogo anafanana kama na mtu wa Sudani, sio mtu wa Sudani. Anauasha sana. Yaani kwanza tusio tu waongo, hii timu sio kwamba ni mbovu. Kuna timu ligi kuu ni mbovu kuliko hii. Hawa ni mabingwa kule Burundi, ndio maana wamepata uwakilishi wamekuja hapa. Ila wanacheza na timu gani? Na mimi naona kama wametuheshimu. Wasingetuheshimu ndugu yangu. Wewe mtu yuko nyuma kwa magoli 4, Pacome anapiga mpira anaamua kuzuia kwa mkono. Yale mambo tushayazoea kwa Suarez, bado timu yake ina uhai. Sasa wewe mtu uko goli 4 nyuma, Yanga tayari wanaongoza sijui goli 1, inapigwa shuti eti unaweka mkono unazuia. Kwa hiyo hawa wamecheza vizuri, ila ni quality ya Yanga ndio imeamua mchezo. Nadhani kidogo Yanga tutaanza, huwezi ukaiongelea Yanga kwenye mechi hii, huwezi ukaongelea kwenye mechi zote ambazo zimechezwa. At least tukipata giant kama Mamelodi, Belouizdad, Wydad Casablanca, tukacheza nao tukawafunga, tutawaambia hii Yanga ni haishikiki, haikamatiki. Huyu sio saizi yetu, anayekuja ndo hovyo kuliko huyu. Nimeangalia kwenye takwimu, huyu ana afadhali kuliko anayekuja. Na anayekuja ambaye amemtoa yule ili yeye aje kutana na sisi, alikuwa ni mzuri kuliko yeye mwenyewe. Sasa aliyokuja kutuface sisi ni mbovu kuliko aliyemtoa na ni mbovu kuliko huyu tuliyempiga. Sasa hapo tafuta aggregate yako. Na kuna tetesi zinasema mechi zote zinachezwa tena hapa. Wewe uogopi ndugu yangu? Yaani hapa saa hizi tunacheza kimataifa ya nyumbani.